Awali ya yote naomba kumshukuru Allah kutujalia afya njema kuwa hapa na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Pili, napenda kutoa pili upande wangu wa kina mama UMATA, tunakushukuru sana rais wetu kuwa nasi siku ya leo. Mheshimiwa Rais, sisi wanawake ulituheshimisha siku ile ulipojaliwa kuwa rais wa Tanzania. Lakini wanawake umetupa heshima zaidi kutufanyia vizuri katika nafasi yako ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwanamke pekee kushika wadhifa huu Afrika Mashariki na kuonyesha kuwa wanawake tunaweza. Maendeleo ya nchi, amani na utulivu wa nchi hutegemea uongozi ulioko madarakani. Mheshimiwa Rais, kwa kweli unastahiki pongezi sana na dua kuombewa sana. Binafsi majuzi nilikuwa Maka katika haji, nilikuombea kwa dhati, na sisi wote wanawake wa UMATA tunakuahidi tutaendelea kukuombea dua. Allah akufanyie wepesi katika safari yako ya miaka 5 mingine kwa manufaa ya Watanzania wote. Naomba upokee tamko letu, wanawake wenzio, hakuna kama mama. Wabillahi tawfik.
Naam, asante sana. Taarifa hiyo kutoka kwa wanawake, lakini pia sasa itakuwa ni wakati wa kusikiliza risala ya UMATA. Nimkaribishe Mheshimiwa Katibu aje asome risala hiyo. Naomba tuwe wasikivu sana. Moja katika mihimili ya shughuli yetu leo ni pamoja na hili risala. Naomba tumsikilize. Karibu Mheshimiwa Katibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, ndugu mwenyekiti wa UMATA Taifa Sheikh Alhaji Arif Suria, ndugu Mheshimiwa mkuu wa mkoa wetu wa Dar es Salaam Albert Chalamila, ndugu Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam Walid Alhadi Omar Kawambwa, mwenyekiti wa Baraza Kuu la Jumuiya na Taasisi za Kiislamu Tanzania Sheikh Musa Yusuf Kundecha, katibu kutoka ofisi ya Mufti Zanzibar, Sheikh Siasa kutoka ofisi ya Mufti Zanzibar, ndugu viongozi wa madhehebu yote mliohudhuria, ndugu viongozi wa taasisi zote mliohudhuria, ndugu wote mliohudhuria katika kongamano hili, mabibi na mabwana, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kongamano la amani kuelekea uchaguzi mkuu Oktoba mwaka 2025, risala ya UMATA kwa mgeni rasmi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan inasomwa leo tarehe 24 mwezi wa 8 mwaka 2025 katika ukumbi wa Diamond Jubilee. Ndugu mgeni rasmi, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, awali ya yote tunamshukuru sana Allah Subhanahu wa Ta'ala, muumba wa mbingu na ardhi na vilivyomo, na ambaye amekamilika kwa kila kitu, kwa kutujalia leo kuwa ni siku ya kupekee ya kukutana hapa kwa pamoja kwa ajili ya kumwomba yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala Atupe amani katika safari yetu kuelekea uchaguzi mkuu Tanzania. Lakini pia tunamtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu mgeni rasmi, nachukua fursa hii vile vile kukushukuru wewe na mamlaka yako kwa kukubali kuwa mgeni rasmi katika kongamano hili. Ndugu mgeni rasmi, Umoja wa Maimamu Tanzania UMATA ni jumuiya huru iliyoanzishwa na wakufunzi wa masomo ya uongozi na uimamu wa kushirikiana na walimu wa madrasa nchini Tanzania. Ndugu mgeni rasmi, maimamu na walimu wa madrasa ndio watu muhimu na ndio muhimili mkuu katika Uislamu. Bila kuwepo maimamu na walimu wa madrasa, Uislamu unadhoofika. Ndugu mgeni rasmi, maimamu ndio wawakilishi wa waumini na Waislamu, na neno letu ya kauli mbiu katika taasisi tunasema kumheshimisha imamu ni kuuheshimisha Uislamu. Ndugu mgeni rasmi, hapa leo nazungumza na waumini na Waislamu wote Tanzania kwa sababu maimamu na walimu wa madrasa wa mikoa mbalimbali ya Tanzania wako hapa, viongozi wa madhehebu mbalimbali wako hapa, viongozi wa taasisi mbalimbali za Kiislamu wako hapa, viongozi wakuu wa shughuli za kijamii za Kiislamu wako hapa, watendaji wa taasisi mbalimbali za Kiislamu wako hapa. Kongamano letu hili ni moja katika jukwaa la Waislamu wengi na ujumbe wetu ni ujumbe wa maimamu nchi nzima. Mheshimiwa mgeni rasmi, kutokana na mtandao mpana wa UMATA, ujumbe wa kongamano hili unaenda kuwafikia Waislamu wengi kupitia misikiti yao katika mikoa, wilaya, kata hadi mtaa insha Allah. Ndugu mgeni rasmi, UMATA ina malengo yafuatayo. Moja, kuwaunganisha maimamu na walimu wa madrasa kuwa kitu kimoja kwa yale yote tunayokubaliana na kuvumiliana kwa yale yote tunayotofautiana. Lengo namba 2, kutoa mafunzo na kujenga uwezo wa kitaaluma na kimajukumu kwa maimamu na walimu madrasa kupitia semina mbalimbali za muda mfupi na muda mrefu. Lengo namba 3 ni kusaidia maimamu na walimu wa madrasa kupata haki na stahiki zao kama vile mikataba, shahara, posho, bima za afya pamoja na vipando na kupata nyumba nzuri za kukaa na mengineyo. Lengo namba 4 la UMATA ni kusimamia maadili mema katika jamii. Lengo namba 5 ni kuhuisha misikiti na misikiti hiyo iwe na hadhi kama ulivyokuwa msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambao ulibeba amal na tohara. Lakini vile vile washajihisha maimamu kutoa mafunzo mbalimbali ya Uislamu kwa waumini wao, ikiwemo mafunzo ya kutoa hofu na shiriki ya viumbe katika mioyo yao na kuweka ukubwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuwafundisha ilmu ya fadhila za amal mbalimbali na elimu ya masail mbalimbali, kuwahimiza waumini katika kumdhukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia kusoma Qur'an, kufanya adhkari asubuhi na jioni na dua zilizosuniwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam nyakati mbalimbali kama vile katika kipindi cha asubuhi, jioni, kula na kulala, kuingia na kutoka msikitini unapoamka na mengine mengi. Vile vile kuwahimiza waumini kutafuta riziki kwa njia za halali. Vile vile imamu kwa nafasi yake awasaidie waumini wake wenye mahitaji maalum kama walemavu, mayatima, wajane na wanafunzi waliokwama ada. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaamini haya yote yakisimamiwa vyema kwa maimamu kwenye misikiti yao yanawezekana. Pamoja na malengo haya ya UMATA, tuna programu zinazoendeshwa zinazotambuliwa katika UMATA ambazo ni hizi zifuatazo. A, Maboresho ya madrasa. B. Safina Program. Huu ni mpango wa kuendeleza maimamu na walimu wa madrasa kuingia vyuo vikuu kupitia sera mpya ya elimu na mtaala ulioboreshwa. C. Umata Go Green. Huu ni mpango wa kutunza mazingira na upandaji wa miti ya matunda na kivuli misikitini, kwenye madrasa na kwenye maeneo mbalimbali. Vile vile kuhimiza matumizi bora ya nishati ya maji na umeme na kadhalika. Ukamilifu wa programu hizi za UMATA imewekewa wakurugenzi kwa kuzingatia taaluma zao na uzoefu wao katika maeneo husika. Ndugu mgeni rasmi, UMATA inazo kurugenzi zifuatazo: kurugenzi ya elimu, kurugenzi ya uwezeshaji na kujenga uwezo, kurugenzi ya habari na mawasiliano, kurugenzi ya mahusiano na masoko, kurugenzi ya madrasa, kurugenzi ya wanawake, watoto na vijana. Mheshimiwa mgeni rasmi, malengo ya kongamano hili ni haya yafuatayo. Moja, kuwaandaa Watanzania kuilinda amani ya nchi yetu ambayo ni tunu yetu katika kipindi chote cha kabla na baada ya uchaguzi. Mbili, kuzindua kampeni ya amani yetu kwa mustakabali wetu. Kampeni hii inategemea kuwakumbusha Watanzania wote kwamba kuna maisha baada ya uchaguzi. Hivyo bila amani maisha hayo yatakuwa ni mashaka matupu. Kampeni hii inalenga kuwakumbusha viongozi wa dini zote kuhubiri amani. Ombi letu kwako Mheshimiwa Rais, kwa sababu umeonyesha ulezi mkubwa kwa taifa letu, sisi UMATA tunakuomba utufanyie ulezi, kwa maana ya kwamba tutakapokuwa tumekosea utuchukulie, na tutakapofanya vizuri utupongeze, ili tupate moyo wa kufanya vizuri zaidi insha Allah. Risala hii imeandaliwa na kamati ya maandalizi na imesomwa kwako na Katibu Mkuu wa Umoja wa Maimamu Tanzania Amir Hamisi Mbwana. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Jazakumullahu khair. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.